Siku ya Kiyama utakuja kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku ambayo Mtume anasema ataletwa kila Muislamu na ataambiwa, leo bwana mkubwa, we Muislamu, Qur'ani unasema unaijua, hapa uko mbele ya Mwenyezi Mungu, sasa soma tukusikie kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Na usomaji wenyewe tartil waratil, si usomaji wa kimajaka majaka, kusukuma sukuma, hapana. Mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna mambo ya ujanja ujanja, hakuna mambo ya kwamba mimi mbabe naweza tu, hakuna kwamba na mimi nitakaa tu au nitakwenda tu au nitafanya. Hakuna ndugu yangu, pale kama unajua unajua, na kama hujui hujui, na utabaki hujui hivyo hivyo. Kuna watu watasoma msahafu mzima, mtu anatapika kama mtu aliovimbiwa, anaanza Al-Fatiha mpaka Nasi, anatapika tu, anaogelea tu, anaogelea tu. Mwenyezi Mungu anampandisha daraja, kila akisoma anapandisha daraja, kila akisoma anapandisha daraja. Mwingine atasoma juzu nzima, mwingine juzu mbili, mwingine tatu, kila mtu na uwezo wake. Wako wengine watasoma sura za sala zinaitwa ndogo ndogo maarufu, inna tainaha kul wallahu idha jaa. Wako wengine wakifika pale tena kubabaika, kwa sababu kichwa chake kimejaa mashairi ya waimbaji, kimejaa mambo ya siasa, kimejaa mambo ya barazani, kimejaa mambo ya kidunia. Kichwa kile hakina nafasi ya Qur'ani. Na hapo ndipo wataambiwa la daraita wala taleta, wewe bwana wewe huwezi kusoma na huna uwezo wote.